Kitu kama trap hivi fulani hivi, trap ambayo inaonyesha watu kwamba mzigo unaendelea kushuka lakini mzigo bado upo online. Ukiangalia namna ambavyo soko lilikuwa linapanda ikiwa inatengeneza higher low, higher high, tunaona kabisa soko limefika hapa, limevunja hii structure hapa, limevunja hii structure likatuonyesha kwamba okay fine, we are to smash, tunaendelea kushuka chini. Kwa hiyo selling GBP USD is just like a continuation. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo baada ya kucheki weekly na ku spot area yetu of liquidity ambayo ndio hiyo hapo, nitaenda daily. Jamani, naumwa na mnajua. Amani Ndunguru,
Mimi nipo nakusikiza, mimi ni mwanafunzi hapa.
hasa wewe si ndo mentor wangu.
Usinihusishe, mimi sipo.
Okay, fine. Structure ambayo ilikuwa inatengenezwa ukiangalia ni structure ambayo inatuonyesha kwamba soko kwa sasa hivi liko katika institution order flow ya nini?
Ya selling.
Ya sell, si ndio? Kwa hiyo tunategemea tena tupate unyama fulani, unyama kama hapo unapoanzisha ulivyoanza, tupate ka unyama fulani kwenda mpaka eneo fulani hapa, alafu tuendelee kufanyeje? Kushuka down. Au nimekosea? Kwa hiyo kwa sasa hivi katika daily bado tunaona kwamba soko lazima litengeneze kitu kama hichi hapa, alafu tena tu, kwa sababu tunajua tena soko lenyewe ndio ile hapo zigzag ma movement kama hayo, umeona. Kwa hiyo tunasubiri mzigo upande pale urudi hapa. Sasa au can we, ni jinsi gani sisi tutajua utafika pale? Kuonyesha tu mwelekeo wa soko huwaga ni rahisi sana. Kusema kwamba itaenda pale, kwenda pale yanaendaga mavitu kibao pale, lakini sasa shida inakuja kwenye kuanticipate how to get some entries, ndio inakuja kuwa nini? Inakuja kuwa unyama. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa ICT hapa naweza nikasema kwenye daily hapa tayari nimesha break out nini? Nimesha break out hii kitu hapa, au nakosea jamani? Kwa hiyo hapo ni BMS yangu, nasubiri labda soko livute kidogo, livute kidogo mpaka kwenye hii order block ya hapa ambayo ni unmitigated, haijatestiwa kwa maana yake, umeona. Kwa hiyo something kwenye daily naona kitu kama hicho kwamba GBP USD inaweza ikaenda pale afu ikaupiga mwingi kushuka chini. Is just a perception, umesikia? Hizo ni perception zangu. Nimesema hivyo kwa sababu this is unmitigated. Mitigated ni aje ambao kila mtu anaijua hiyo. Ukiangalia kuna retailers patterns wa ICT. Unajua ICT nayo ina retailers wametengenezewa kitu kama hichi hapa. Hapa hii ni breaker. Hii ni breaker, ni order block iliyovunjwa. Kwa hiyo breaker wanahisi mzigo utafika hapo utarudi, kumbe tumefocus kwenda pale, umeona? Kwa hiyo kwenye 4 hour najua mwalimu wangu huko anacheka kinyama. Usinicheke, nimekosa confidence kwa kweli. Umeona? Kabla hujafanya execution ya order yoyote, lazima ujue kwamba retailers traders wako wapi kwa sasa hivi. Umeona? Kumbuka tunataka kwenda pale juu. Je, tunaendaje kwenye GBP USD? Umeona? Lazima tuangalie hawa washikaji wame be located wapi. Unaona sasa akina Elkana walipo located. Mpaka sasa hivi akina Elkana wamebuy kinyama, yani wamebuy mbayo. Si unajua mbayo? Yani wamebuy hapa, yani mzigo wanakwambia mzigo unaenda pale. Sio kesi, lakini sasa si tunahitaji hizo hela zao. Umeona? Tunahitaji hizo noti zao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutaangalia what is kitu gani ambacho kipo chini yake hapo ambacho kinaweza kikatupatia sisi entry ya unyama zaidi ya kuendelea kwenda pale juu, kwenda kuwa smash au mapimbi ambao mpaka sasa hivi wamesha buy GBP USD. Japokuwa kuna wana tayari wamebuy, lakini mzigo lazima urudi hapo. Sasa ukiangalia kwenye ICT tunao kitu kama hiyo.
Naona kuna kitu kama hiyo, ngoja nifute hii chart inakuwa chafu. Acha kucheka cheka wewe Charlie. Unaniharibulia kikao. Ninayo SMS, ninayo SMS, ninayo break of the market structure. I'm waiting the market to return back to the order block. I'm waiting market to return back to our order block kabla sijatafuta entry ya kufanyaje, ya kwenda juu. Kwa hiyo eneo ambalo mimi nitakuja kubuy GBP USD nahisi ni hapa. Umesikia? Kwa pattern ya BMS. Kwa hiyo hii itakuwa return to the order block, RTO. Buy RTO kwenye GBP USD tu, kwa sababu na mwananyewe mnajua kabisa ili ni ugonjwa wa taifa. Kwa hiyo mimi niishie kwa hapo. Kama kuna mtu ana maoni aniambie.
Ndugu yangu, tunashukuru.
Wote
Oa Pipstorm,
Hizo.
nimejitahidi.
Hebu tuangalie chart katika monthly.
hapo sasa.
Tuangalie katika map.
Clear kabisa hiyo chart.
Nimeclear boss. Hii hapa.
Tuangalie recent price action. Jaribu kuzoom katika hicho kipande.
Nijaribu kufanyeje?
Zoom katika hicho kipande katika recent price action.
Ah, okay. Mbona mtandao unasumbua ukiwa unaongea? Mtandao wenyewe unakuogopa.
Nadhani ni acha hizo habari wewe.
Hiyo hapo.
Yeah. Sasa ukijaribu kuangalia katika mazingira yaliokuwa yametengenezwa hapa, ukiangalia katika this recent price action ilikuwa imetokea ambayo kusababisha move ya price kudondoka huku chini. Soko lilikuja likavunjwa baada ya price ku break hii structure ilikuwa imeform hapa. Sio, umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Ya, kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya soko kuvunja hii sehemu iliyokuwepo hapa, maana yake sasa tunaanza tunakuwa tumebadilika katika utawala.
Elewa boss.
Kwa sababu mara ya kwanza areas of liquidity zilikuwa zinatengenezwa zilikuwa hizi higher highs zilikuwa zina form na hizi higher lows, ndio? Sasa baada ya price kuvunja hapo, maana yake sasa tutakuwa tumefanya transition from higher highs to higher lows kwenda katika lower lows na lower highs, ambazo sasa ndio hii formation mpya ilikuwa imetengenezwa, si ndio? Sasa tukishaangalia hichi kitu, tukishaona hichi kitu, maana yake the first area tutakuwa tuizingatie kuimark inakuwa ni hii.
Ndio.
Sasa jaribu kumark hiyo wick ambayo imetokea hapo. Alafu nashindwa kuclear hii na leo, sijui kwa nini.
Haina shida, nitaclear tu, usijali boss.
Yeah, clear kabisa ili turudi chini. Yeah. Ah no, hii hapa wick pembeni, hii hapa hii wick ya bearish, ya nini nini?
Nimesha
Hii hapa ya bearish. Sio ya bullish, ya bearish, hiyo candle nyeusi.
hiyo hapo. Nimeiwekea hapo hapo.
Yeah.
Natetemeka mikono.
Yeah. Sasa jaribu kumark na hii closing, yani nini hapa this hii body closure iliyokuwepo hapa juu.
Aha, okay fine. Hii hapa.
Sasa naenda kwenye daily.
Si hapo eh?
Hata hapa sio mbaya.
Ah, okay fine.
Naenda kwenye daily.
Ngoja niende daily. Daily hiyo hapo.
Kwa sasa kama ulivyokuwa unazungumza kwamba lengo letu kubwa tunahitaji kuona price kwamba inarudi katika ile eneo ambalo tulikuwa tumeremark, ndio? Sasa ili kuhakikisha kwamba price inarudi, maana yake structure ilikuwa imeform hapa chini inabidi iwe, yani let's say kwamba iwe invalidated yani.
Ah.
Kama price inabidi break structure, alafu sasa inaanza kutengeneza sasa formation mpya ambapo sasa kabisa tuanze kuona sasa highs na higher lows zinaanza kuform, ambapo hiyo price action ndio inaweza kutufikisha sisi katika ile eneo ambalo tulikuwa tulizingatia. Sasa unless price iweze ku break hii structure, sio unaelewa ninachokizungumza? Unless price iweze ku break hiyo structure, Kunakuwa hamna sababu ya sisi kuendelea kuiangalia hii pair kwa malengo ya kufikisha price huko juu unapotaka price iende.
Yeah.
Sio nachokizungumza?
Ehe,
Kwa sababu price ikibreak your structure hapo chini, maana yake tunasema kwamba the market has shifted.
sure. Hapa. Halo.
Na vizuri, creating lower lows na lower highs, but kwa tunategemea kwamba price inaweza kaenda kubadilisha maamuzi. Sasa maana yake there's no point ya kuja kuangalia hii pair mzee, kwa malengo unakuwa unafikiria, unless price ikibreak hapo ikaanza kutengeneza formation mpya, sasa tukaangalia namna ya kufanya. Unanielewa? Kwa hiyo sema kuzungumzia ni haka kitu
Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa sana. We are waiting the market to break this structure here. Si ndio?
hiyo structure ya hapo sasa, hiyo ndio price action ya global sasa hivi.
Kwa hiyo ikishatengeneza hii structure, we will be looking for how the price was invalidated.
Yeah. Yani sasa, yani tuseme kwamba price ikiweza kuvunja hii structure, ikiweza kuvunja hii structure, maana sasa ya price inafanya transition na kuelekea juu.
Imeshift.
Sasa kama ikishindwa kuvunja hii structure, kunakuwa hamna kitu hapo. Kwa sababu sidhani katuweza tukafika kule juu.
Kwa hiyo mimi nilivyosema
Na yeah, kwa kama ulivyosema kwamba
return to the order block nilikuwa kwa hiyo nilivyosema return to the order block nilikuwa nazingua.
Hapana, hujazingua, lakini ni kwamba umezungumzia hicho kitu mapema sana, yani kwamba ni
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo fine.
Hizo.
umefikiria inaweza katokea, lakini sasa yeah.
Na ndio maana nilikuwa nataka ni sell ikifika hapo.
Yeah, ambao ni maamuzi sahihi, lakini sasa hiyo sell ambayo naifikiria kuifanya hapo, naona hiyo move, yani hii move iliyotokea sasa hivi, hiyo daily candle ambayo ilikuwa imeform hapo, si ndio? Eh? Inabidi urudi katika time frame ndogo yake ambayo tunakuita situational time frame, alafu pia katika situational time frame pia tuone kwamba market ina shift, yani kwamba maamuzi yanabadilika katika ile sasa.
Yeah. Exactly.
Maana yake ni kwamba sasa hapo tutaanza kuzungumzia 1 hour, sio 4 hours au time frame yote nyingine. Naelewa vizuri? Sasa nadhani sasa kwa kutokana na mabadiliko ambayo yanaweza katokea katika time frame ndogo, yeah.
Time frame coordination. Time frame coordination.
Naam. Ila sasa unless hivyo vitu vitokee, kuna kwa haina haja wewe kuendelea kuangalia hii chart, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo unapoangalia charts, sio kwamba tu unaanza kuplot levels, kwanza kujiuliza kwamba is this chart tradable, yani kwamba hii chart ipo tradable, kwa sababu unaweza kuanza kuplot levels hapa, at the end of the day analysis yako ikashindwa kukamilika kwa sababu kuna kwamba ile chart yako ikawa haina mwendelezo tena, sio? Unanielewa?
Ndio.
Umenielewa? Yeah, sasa kwa hiyo maana unapoangalia chart lazima ujue kabisa kwamba naangalia hii chart kwa sababu gani. Naelewa vizuri? Yeah.
Ndio.
Dizo, naomba uweke monthly time frame, niulize swali.
Monthly.
Weka monthly time frame.
Hiyo hapo mwalimu wangu.
Hapo hapo iache. Ni Storm.
Sawa.
Kuna ngoja ni nani hapa annotation, annotate.
Ngoja ni zoom kabisa, usiseme kwamba oh Dizo alikuwa ananibania sija zoom. Mimi nakuzumia hii hapa mzee, hii hapa.
Storm.
Naam.
Kutokana na hii maki ulikuwa unasema change of structure, kutokana na hii movement iliyofanyika kwenye monthly time frame hapa,
Naam.
hatuna possibility ya kuja ili to initiate uptrend. Hapa we are still downtrend unless we break that structure, lakini kama hatuto break tukapata change of structure ya down, hatuna possibility
Yani point yangu ni kwamba price inarudi katika hii area of liquidity. Kwa price lazima irudi katika ile eneo. Ndio maana unaona hii big candle imeanza kujaa. Kwa hiyo tukienda kuvunja structure daily, maana yake tutakuwa tumevunja hiyo opening price ya hii candle. Tukivunja opening price ya hiyo candle, maana yake monthly candle inageuka sasa itakuwa bullish. Ambapo sasa ndio itakuwa sababu ya price kurudi huko juu.
In case tukashindwa ku break hiyo, maanake kuna possibility ya kuja mpaka
Yeah, kunakuwa na possibility ya kuendelea kushuka chini. Kwa sababu gani? Hebu jaribu kuisqueeze hiyo chart vizuri.
Huku
Squeeze hiyo chart vizuri, inaweza kuona upande wako. Sasa jaribu kuibana kidogo.
hivi
Ibane, ibane, ibane. Anataka kidogo ya.
hivi.
Ya, sasa ukiangalia ya, ehe, ya. Sasa ukiangalia hii price ilikuwa imetengenezwa hapa, si ndio eh? Kama price will break hiyo structure hapo, ikawa imetengeneza this area of liquidity ambayo tukiangalia hizi wicks tunaweza tukahesabia kama ni deviation. Maana kwamba zinakuwa ni inakuwa inaelezea lower time frame price action, lakini sasa inakuwa haina maana kwa sababu price yenye maana ni ile price ambayo inakuwa tuseme kwamba ni ile closing price na opening price, si ndio? Sasa hii ni price ambayo inakuwa inaonyesha, ina reflect katika time frame ndogo, lakini haionekani katika time frame kubwa. Kwa hiyo maana yake inakuwa haina maana katika hiyo session ambayo tulikuwa tumeangalia sisi. Let's say kama tulikuwa tunaangalia monthly session, kwa hiyo inakuwa haina maana katika hicho kipindi, si ndio? Kwa hiyo maana yake hii wiki hatutoiangalia, sisi tutajaribu kuangalia katika these body closures. Sasa tukiangalia hizo body closures tutakuja kugundua kwamba this was the structure ilikuwa imetengenezwa, si ndio? Hii structure ikavunjwa, hata tukawa tumetengeneza new formation ambapo price lazima irudi hapa. Sasa ili irudi hapa, maana yake price lazima irudi katika this area of liquidity, which is an area of bearish liquidity, iweze kukusanya tupate nguvu ya kurudi katika haya maeneo. Baada ya hapo ndio tunaweza tukafanya transition na kuelekea tena juu, kwa sababu ya hii move yote unaiona wewe. Kwa sasa hivi tunarudi juu, sio kwa sababu kwamba soko inabadilisha mwelekeo, hapana. Soko kubadilisha mwelekeo inabidi tuje kuvunja hii structure kabisa iliyokuwepo hapa, kwa maana tunaanza kupata series mpya. Unaona ninachokizungumza?
Nimekuelewa sana mimi.
Wewe aliniuliza swali.
Mimi nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vizuri. Kuelewa vizuri.
Swali lako limejibiwa?
Sana and beyond.
Naam?
Nasema umenijibu and beyond.
Haya.
Mimi hapa, mimi kama mimi ningekuja monthly hapa, ningekuwa na deal na hii hapa. Niko sahihi?
Na ndo price inatakiwa irudi katika hiyo sehemu, lakini sasa ukiwa na mark level, maana yake inabidi umark wick huko juu, kwa sababu wick inakuwa inafanya kazi kama furthermost deviation, alafu inabidi umark body closure kama ni it's an area of bearish liquidity. Kwa hiyo maana yake price itakuja within this area hapa.
Ni kweli. Na mimi ndio hicho nilichokuwa na waza. Kwa hiyo ikiwa ni nani na mark the closure point.
Yeah, kama ni bearish maana yake ile lower low, kwa sababu unajua kitu kimoja ambacho kipo, unajua bearish liquidity ipo chini, bullish liquidity ipo juu. That's why price has to create highs, si ndio, eh? To validate kwamba the market is actually bullish, and the price has to create lower lows in order to validate kwamba the market is bearish, si ndio? Sasa maana yake ni kwamba unapoangalia hii structure nzima, these lower lows and lower highs, ile sehemu yote ndio inakuwa nasema kwamba it's an area of bearish liquidity. Kwa maana yake unless this structure inakuwa violated, tunaweza kusema kwamba ile structure inakuwa imevunjwa, tunaweza tukatumia lugha yote na kuonyesha kwamba kuna mabadiliko ya naniliu ya nini, yale trend ambayo tulikuwa tunaizingatia, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapoangalia hapa this area it's bearish, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa most people wanakuwa wanategemea kwamba price action itakuja kwamba itakuwa this clear. Lakini sasa this is bearish, ndio, lakini sasa there's something that we call differently bearish. Our differently bearish maana price yatengeneza this type of structure, then ikirudi it goes deeper na kushuka chini.
Sure.
Sasa this is what we call differently bearish. Sasa price inapokuja deeper, maana yake ni kwamba ile formation ambayo tegemea kuitumia kuchukua maamuzi based on the time frame coordination ambayo unaitumia wewe, utaikuta humu ndani. Sasa unapokutana ile formation humu ndani, maana yake sasa unaweza kuangalia sasa evidence of shift katika price action iliyopita. Sasa kwa sababu price action iliyopita ilikuwa ni price action iliyopita, si ndio? Sasa price action ambayo inakuwa ina form sasa hivi pia inabidi tupate tena mabadiliko yake.
Kweli.
Sasa ukiingia bila hivyo, maana yake kuna probability kubwa sana ya kupigwa, kwa sababu unaweza kukuta structure inaweza ikawa imeform level nzuri hapo ukasema kwamba this level is tradable, lakini sasa unakuta unajaribu kuchukua maamuzi katika ile level, lakini kiuhalisia soko linakuwa halijabadilisha maamuzi. Kwa sasa soko linapokuwa limebadilisha maamuzi na soko kabisa likawa limeshift, alafu ile level inapokuwa imeappear katika ile sehemu, na kunakuwa na probability kubwa zaidi ya ile level kufanya kazi vizuri. Lakini kama soko inakuwa haijabadilisha maamuzi, ile level inakuwa tuna level ya kawaida. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Yeah. Sasa ni kwamba let's say unaangalia this type of structure hapo kama ni hii, si ndio? Sasa kama nikiangalia hii, nyinyi mnaweza mkasema kwamba ni area ambayo tunaweza tukaimark kama ni Swali hilo jamani.
Area
Uliza tena.
Nasema kwamba tukutana na structure kama hii, si ndio? Kwamba price imetengeneza high, alafu ile high, si ndio, ikaweza kuresist price, price ikashuka chini. Hii structure mtaita ni resistance, si ndio?
Kwenye nani ni kawaida inaitwa resistance. Yes.
Itaitwa resistance, si ndio? Lakini sasa swali la trader tukao jiulize ni kwamba ukiona structure kama hiyo, tukao jiulize kwamba hii ni resistance au ni area ya bullish liquidity.
Resistance, ndio. Ndio.
Sio maana nilichokiuliza?
Hiyo ni area
Yaani watukao jiulize kwamba hiyo ni resistance au ni area of bullish liquidity.
Eh, ndio.
Kwa maana gani? Kwamba price ili iweze kutengeneza higher highs lazima itengeneze highs, si ndio? Sasa ikitengeneza hiyo high, na niko tusema kwamba hii ni resistance. What if price ikivunja ikatest na ikaendelea? Unaweza ukahesabia vipi?
kweli uwezo
Prio.
Yeah. Kwa maana yake ni kwamba hiyo itakuwa resistance unless, yani kwamba unaweza ukaicount ukahesabia kama resistance kama liquidity ikiwa engineered katika ile sehemu, kwa maana yake inakuwa imequalify. Ila bila hivyo it's just an area ambayo utakuwa unaiona katika chart yako.
Sure.
Unaelewa?
Manake
Asante.
Sasa
ikivunjwa hiyo area of resistance ndio inatengeneza trend sasa manake.
yeah. Kwa hiyo maana yake unapoiona kabla ile formation haijaform au kabla liquidity haijawa engineered katika lile sehemu, maana yake ni kwamba tu inakuwa ni area ambayo unakuwa unaiangalia. It's just an area of bullish liquidity. Ushanielewa vizuri. Sasa pale inapovunjwa, maana yake price itavunja kuweza kufill stop orders na itarudi kutest kwa sababu ya kufill limit orders na kuondoka. Ndio itakuwa imetengeneza sasa ile higher high, higher low na kutengeneza formation nyingine na kuendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake price inabidi ivunje those highs ili kuweza kutengeneza ile formation ya bullish, au price iweze kuvunja zile lows iweze kutengeneza ile formation ya bearish. Kwa sasa unapoona area ya resistance au area ya support, naam,
Hata kitu ambacho nilicheka ni Trader MT jana kaposti hii structure alafu anatudanganya. Unajua upumbavu ule alioposti jana, unaukumbuka Prio?
Kumbuka ndio.
Alisema kwamba price inatengeneza structure kama hii alafu inaendelea kubuy. Yaani mimi hata sikumuelewa. Hebu ichore hapa ile structure yake Prio tuone.
Mimi nadhani Trade MT.
Sema
Pip, na swali moja nataka niweke clarification vizuri according to maelezo yako hapa kwenye GBP USD. Unanisikiliza?
nakusikia.
Manake ili mtu afanye maamuzi kwenye either buying au selling, manake lazima market ionyeshe trend, alafu atafute sehemu ambapo panaweza pakafanyika liquidity engineering, ndo anaweza akapata decision either ya buying au selling.
Yaani ninachokizungumzia mimi ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uvizingatie. Sawa. Yaani ili uweze kuchukua maamuzi ya kununua au kuuza, lazima soko likuonyeshe kitu ambacho kinaweza kika support yale maamuzi yako, si ndio? Kwa sasa unaposema kwamba hii ni area ambayo mimi nataka nichukue maamuzi, hakikisha kwamba ile area inakuwa ni area ya ile liquidity ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo maana yake sema kwamba if it's an area, kama unataka kusell, maana unatakiwa utafute areas of bearish liquidity. Kama unataka kubuy, maana lazima utafute areas of bullish liquidity. Sasa price inapofika katika lile eneo, pia sio yaani kufika tu sio issue. Ila sasa inapofika pale inabidi pia tena itengeneze mazingira ya kushift, si ndio? Sasa maana yake sasa ili price irudi katika ile bullish liquidity, maana yake lazima itengeneze trend ambayo inakuwa ni bearish labda, si ndio? Kwa sababu hiyo bullish liquidity inakuwa iko chini katika high nyingine, kwa inabidi irudi katika the last high and the last high low, si ndio? Kwa maana yake ili price irudi pale katika time frame ndogo, lazima ukute bearish trend ambayo inakuwa inashuka pale kama liquidation, si ndio? Sasa price inapofika pale, ile liquidation ambayo kama imetengenezwa imekuwa ni ya lower lows na lower highs, ikifika pale inabidi sasa nayo ishift sasa ianze kusema kwamba ifanye alignment na ile bullish trend ambayo ilikuwa katika time frame kubwa. Kwa lazima ile structure ilikuwa inacheza katika time frame ndogo nao pia ibadilishe maamuzi, shift. Sasa ikisha shift, maana yake ni kwamba sasa unaanza kutafuta areas of bullish liquidity tena katika time frame ndogo, kwa price ikirudi pesa unaweza kuangalia formations ambazo unazitumia wewe kuchukua maamuzi. Kwa kama unatumia sio mtaita invalidation points, kama unatumia engineer liquidity, kama unatumia flip levels, overthrows, vyote pale utavikuta hapo. Lakini sasa vitu lazima viende na specific time frame coordination. Kwa maana kila time frame inakuwa na kitu specific ambacho unakiangalia.
Okay. Na ndio maana ulikuwa umemwambia Dizo kutokana na hii structure hapa, maana hii ndio trend. Ndio maana ukamwambia kwamba either ikibreak trend kwenye lower time frame tutabuy, lakini kama haito break then Tutaachana nayo. Na hiki
Yani tukibreak trend katika lower time frame, maana yake sasa ndo tutapata nguvu ya kurudi katika this area of liquidity, ambayo ni area of liquidity ya bearish move ambayo imetengenezwa hapa.
hapa
Ndio maana unaona sasa hii monthly candle inakuwa inapanda juu kama inaishiwa nguvu.
exactly.
Right now it's actually indecisive. Ndio maana kurudi katika time frame ndogo utakuja kugundua price inakaribia the last I mean lower high, si ndio? Ambayo lower high ikivunjwa, maana tutasema kwamba tumebreak ile structure. Kwa hiyo tukibreak ile structure, maana tutaanza kutengeneza structure mpya. Ambayo structure mpya ndio itakuja itakuwa ina move price katika hicho kipande. Kwa hiyo tukifika katika hicho kipande sasa, inabidi sasa tupate tena transition nyingine, kwa sababu right now price kama ina move juu, maana tutaanza kuona higher highs na forms, ndio? Kwa hiyo ikifika katika hicho kipande inabidi tena price ivunje tena structure kwa sababu kutengeneza formation mpya. Kwa hiyo tunatengeneza formation mpya, maana inabidi tutafute area of liquidity tena. Kwa hiyo price ikirudi pale ndio tutaweza kuchukua maamuzi katika time frame ndogo.
Yaani hayo maelezo yako asiyoelewa hapa leo basi tena.
Sasa hiyo kwa lugha nyepesi mzee.
Hamna mtu aliyeelewa hapa, ni mimi tu.
Hata mimi Dizo nimeelewa ndugu yangu, mimi nimeelewa vizuri.
Asante sana. Pipstorm, asante sana. Yaani this is more than love.
Jamani, mimi nianze kwanza na mimi na shukrani zangu. Unajua kumkaribisha mtu mzito kama huyu na akakubali ase kwenye Zoom za watoto kama hizi. Yaani sometimes yani najifikiriaga nasema kuna watu wana moyo kweli. Yaani ingekuwa ni mimi sasa ninavyovimba nina entry kama zile. I say unikaribishe.
Ah, wewe mwenyewe msafi Dizo.
Umeona? Kwa hiyo bro, si tukushukuru tu mnyama mkubali Storm.
Unaandaa
Hata utupigia kelele CNBC. Pia una la kuongezea?
Mimi hapa la kuongezea ni kwamba yani kama mtu kweli umemsikiliza na mtu kweli una trade na
We Dizo.
Naam.
umeona, ni kwamba Pipstorm ametuelekeza kitu kikubwa sana, yani kitu kikubwa sana, yani this is more than love bro. Thank you so much. Kama kuna mtu ameelewa ataelewa, kwa mtu ambaye amesikiliza tu ameona maluelue basi ataendelea kuona hayo maluelue, lakini inform kwa mtu ambaye kweli ana trade na anatafuta, of course umeeleza kitu ambacho ni simple, yani na this clarifies kwamba so kila muda ni wa kutafuta entry, kuna muda ni wa kusubiri, kuna muda ni wa nini, kwa sababu kitu ulichokizungumza hapa hichi ukiangalia ndio kimetokea hata hapa, kimetokea hapa, kimetokea hata hapa. Ngoja ni
Yaani ukiangalia price action chart yote, kila kitu hicho kitu tunachozungumza ndio kinatokea all over, kuanzia kule juu soko lilivyokuwa linabadilisha maamuzi, utakuja kugundua kwamba it's the same thing.
yeah,
Hata ukishuka katika time frame ndogo utakuja kugundua kama maamuzi yanabadilika vile vile. The only difference ni kwamba time frame ndogo itaanza kumove kabla ya time frame kubwa, si ndio? Lakini time frame kubwa ndo zinakuwa zina saying kubwa zaidi, kwa sababu at the end of the day time frame ndogo zitakupa wewe push ya kufika katika time frame kubwa.
ndio
Kwa hiyo maamuzi yote utakayoweza kuyaona katika time frame ndogo au transition yote utakayoona katika time frame ndogo inakuwa inatokea kwa sababu ya kurudi katika zile areas za time frame kubwa, kwa sababu ya kupata ile alignment ambayo inaweza ika-align na nini na zile time frame kubwa na ile trend ya money inaweza ikaendelea.
Kweli, kweli, kweli.
Sasa hapo ndo tunakuwa tunaziclassify hizo time frame mbili katika situational na constant. Hapo constant ndio hizi time frame kubwa ambapo maamuzi yake yanakuwa hayabadiliki mara kwa mara. Situational ndo zinakuwa the time frame ndogo ambapo maamuzi yake yanakuwa yanabadilika mara kwa mara. Sasa that's how you're supposed to group hivyo vitu viwili. Kwa sasa let's say kama kwa mimi waga na tengeneza kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa time frame coordination, ambapo kama hapo ukiangalia monthly, maana yake inabidi utumie coordination ya monthly, daily, 1 hour na 15 minutes. Kama tumia weekly, maana yake tutumia coordination ya 4 hours, 30 minutes na 5 minutes. Kwa maana yake inabidi sasa sababu yake ndio unakuwa unaizingatia.
Sisi
hizo sababu
Umeelewa?
tunakushukuru.
Sasa naam.
zinatosha hapo, mpaka zinatosha.
Inatosha kabisa. Imebaki dakika moja hapa, sisi tukushukuru tu. Yani, mimi sina cha kuongea. Aongee wenzangu maana mimi siwezi nikaongea chochote. Mimi naumwa.
Tom.
Naam. Siku nyingine hizo nasema mapema mzee, ili niwe najiandaa. Sio tena maki ningekuwa na PC kidogo tunafanya kitu kingine na kuja
Kweli kweli, haina shida. Mimi kama nitapata Zoom nyingine tena na wadau wangu, mimi nitakualika tu. Hawa washikaji wanakupenda sana, yani na wewe ndo role model wako yani. Yani they are looking for you, wanakuangalia wewe sana kuliko maelezo.
Watu
Yani mimi yenyewe unani-inspire kishenzi yani.
Ah, nashukuru mzee.
Umeona?
Kwa hiyo siku nyingine tukaribisha, usisite kuja bro. Si unajua tena lazima ututoe mavumbini. Unatengeneza kizazi jeuri sana. Yaani hichi kizazi unachokitengeneza sasa hivi ni kizazi ni kijeuri sana, kina uwezo wa kubishana na trader yoyote sehemu yoyote, na hii ndio inavyohitajika.
Haina noma mzee.
Unajua kidogo zamani wale washikaji wa 2017 wale walikuwa kuna namna ambavyo walikuwa wanatufundisha, wanaona kabisa wanayumba yani katika analytics yao, lakini wewe unafanya analytics inakuwa simple, lakini vile vile inakuwa ina matter. Kwa hiyo shukrani kwa hilo. Siku nyingine tutakualika tena utufanyie mnyama.
Haya bwana, nashukuru sana.
Ndio.
Mimi nadhani tuendelee kupambana. Mwisho wa siku mzee lazima ile ipatikane, au sio? Ah, hicho ndo cha msingi.
Sasa ngoja tuendelee na maisha yetu ya kawaida.
Kaka, leo
Ah, haina noma mzee.
leo.